Pengine inaenda kuandika historia nyingine kwa Young Africans. Mgeni rasmi atakuwa nani panapojaliwa? Nadhani ni mechi ya heshima kwa wananchi.
Relax kaka. Relax. Tumeshafanya mawasiliano na hii ni exclusive. Mambo yakishakubalia kila kitu tutakuja kumtangaza. Sababu nataka mgeni rasmi atakayekuja na yeye anaingia kwenye historia kama nilikuwepo wakati timu ya Tanzania ikienda nusu fainali kwa mara ya kwanza.
Inafuzu kwenda nusu fainali.
Hiyo ikeni sawa, timu ya Tanzania inakwenda nusu fainali. Achana na makombe ya zamani, mechi mbili ya kina Abiola, Yombo hawa Abiola, mechi mbili mtu yuko nusu.
Masudi Abiola.
Mechi moja si mtu kachukua ubingwa, ubingwa akishinda anapewa kipati cha tende na maziwa. Ah, shekhe kalenda kaka.
Hii watu wametoka huko.
Kutoka mbali huko shehe. Unakuja mpaka. Kwa hiyo nataka mgeni rasmi na yeye akija aje kuwa sehemu yetu. Kwa hiyo tutamtangaza. Lakini tushaanza kufanya mawasiliano. Rivers kwa mujibu wa taarifa bana, hizi mechi za Afrika ambacho mimi nimeki experience, kuna information za kitaasisi wanapeana, lakini kwenye hao wanazitenda zikawa tofauti. Sasa kwambia anakuja leo asubuhi kaingia usiku, unaelewa?
Kaingia usiku.
Lakini taarifa ambayo wameitoa wao, kesho inshallah watakuwa wako Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Jumapili. Kwa hiyo sisi tunawasubiri, tutawapokea vizuri kabisa. Sisi na Rivers toka siku ya kwanza tulisema kisasi chetu sisi na wao kipo kwenye pitch. Mambo yote ya nje ya uwanja sisi Young Africans hatujaumbwa hivyo. Hatuwezi kushindana na mtu kwenye roho mbaya. Roho mbaya sio sifa. Sisi ni timu ya wananchi, timu ya mfano kwenye nchi. Sisi tunashindana na mtu kwenye uwanja. Kwa hiyo tutawapokea vizuri shekhe, tutawapa na magari mapya kabisa.
Yes.
Yaani karatasi wachane wao. Wapande vizuri, waende hotelini, watreni vizuri. Sisi tutawasubiri Jumapili saa 1 pale Benjamin. Ndio tuna mahala pekee ambapo sisi tuna shida nao. Lakini ukote huku nje wala ndugu zetu kabisa.
Hamna shida nao huko.